Pride.
Gentlemen, Madam Sophia. Habari ya asubuhi. Today is a special day for Dewicare Technology Limited to have this opportunity to partner with She Can Fund Foundation by sponsoring the charity boxing match event between Hassan Mwakinyo from Tanzania and Kuvesa Katembo from South Africa that will be held on 23rd April 2023. The aim of the event, as She Can Fund provide this event, is to raise money for purchasing at least 40,000 pieces of sanitary pads for serving the local community, especially schoolgirls and women with the special needs, to have a safe and healthy menstrual hygiene. Dewicare Technology Limited has decided to sponsor this event mainly because as a company goal is to improve the people's welfare by providing quality and affordable SOFTCARE hygiene products, as well as participating in charity events.
Tunaita Dewicare Technology. Kimsingi ni wapongeze sana kwa uwekezaji mzuri ambao mmeamua kufanya katika taifa letu la Tanzania. Tunafahamu sana katika Afrika nzima na East Africa na Tanzania yenyewe, watoto wa kike na wanawake kwa ujumla wamepitia changamoto nyingi sana, siku 1 mpaka siku 7 za hedhi ambazo tumeumbiwa kama wanawake naturally inatokea. Na tunafahamu katika siku 360 za mwaka mtoto wa kike anaweza akakosa kwenda shuleni, na ukizijumlisha yamkini unaweza kupata zaidi ya siku 80. Tunaona jinsi gani ambavyo mtoto huyu anapata wakati mgumu sana wa kuweza kuperform, hasa wale wanaosoma shuleni, tunakuta wanapata changamoto ya hedhi salama. Tunawashukuru sana kwa kuwekeza kwenye eneo hilo kwanza, lakini sio tu kuwekeza, mmefanya bidhaa quality, good quality ya pads ambazo mimi mpaka nimezikubali, na ninaamini tunapoenda kuendelea na pambano hili tutapata wateja wengi sana kwa matangazo haya ambayo sisi tutaendelea kuyafanya, na hasa katika hali ya kuwagaia watoto wa kike. Tumeamua kufanya hivi kwa nini? Tuliamua kufanya pambano la Mwakinyo na ndugu yetu Katembo kutoka Afrika Kusini kwa sababu tuliona unapotaka kuomba msaada usiende kimya kimya, lazima utafute utaratibu wa kuweza kukusanya fedha hizo. Mimi kama promoter wa Red in Red Promotion nikaona nichukue nafasi hii kwanza kuwapiganisha watoto wa kike ambao watakuwepo siku hiyo, buti kama 3 watacheza wasichana, na wao kama wadau wakubwa ambao watapambana kwa ajili ya wasichana wenzao ambao wako mashuleni. Tukaona ni vyema tutumie staili ya ngumi kwa sababu wengi wanafanya mambo tofauti, wengine mpira, wengine nini. Sisi tukaona kwanza tunahamasisha ngumi, lakini pili tutasaidia kuwatambulisha wale wasichana wanaocheza hiyo. Lakini pia tarehe 23 mwezi wa 4 ambao ndio siku tulioichagua sisi kama Red in Red Promotion ya kuweka michezo hii ya ngumi, tukaongea na Mwakinyo. Maana mnaweza mkajiuliza waandishi wa habari, kwa nini Mwakinyo na sio mtu mwingine? Mwakinyo amekubali kusimama na jitihada hizi na kuhakikisha kwamba anawasaidia wasichana waenda kupata pedi. Kwa hiyo kwanza kumpata bondia anayekubali kujitolea kwa ajili ya kupambana, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, kama ambavyo wenzetu wa Dewicare wamejitolea kutusaidia kwa hizo taulo za kike ambazo wametupatia zaidi ya pisi 20,000.
Sisi kwa upande wetu kama commission, mkuzaji ameanza kutimiza taratibu za kupata kibali cha pambano. In fact kibali tayari tumeshampatia na hatua inayofuata ni kuomba vibali katika mamlaka zinazoendelea, yani kwa maana ya Baraza la Michezo. Baada ya Baraza la Michezo tutakwenda Manispaa ya Dodoma kwa ajili ya kucomply na kutii sheria za uendeshaji wa mchezo wetu hasa wa ngumi za kulipwa. Na tatu, nafahamu Hassan Mwakinyo yupo kwenye maandalizi kwa ajili ya pambano hilo, lakini pia cha muhimu zaidi ni kuanza kumpongeza promota kwa wazo lake la kufanya pambano kwa ajili ya kukusanya sodo. Kiswahili sanifu cha taulo za kike ni sodo, kwa ajili ya kukusanya sodo hizo 40,000 Na kuzitawanya kwa watoto wa kike walio mashuleni kwenye mikoa nyanda za juu kusini. Na kwa kweli sisi kama commission tuna support kwanza wazo lake, na ndio maana hata baadhi ya masharti ya uandaaji wa mapambano ya ngumi za kulipwa tumemlegezea kidogo, ili kile ambacho kinabaki kiwe ni sehemu ya mchango wetu kwenye kununua hizo sodo. Na kama tulivyopata taarifa leo ni kwamba tutazinunua kutoka SOFTCARE.
In English.
Mama.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamuona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.